Moja katika wasanii ambao wanafanya poa sana kutoka katika kipindi kile pale cha Nigeria, lakini pia ni moja katika wasanii ambao wanatajwa kuwa na pesa mingi sana, yani wanamiliki mikwanja mirefu zaidi kutoka pale nchini Nigeria. Na huyo hapo ni msanii ambaye anajulikana kama Burna Boy, miongoni mwa wasanii ambao wana attention kubwa sana, ambao watu wanawafuatilia kwa kiasi kikubwa sana. So Burna Boy ameonyesha jeuri ya fedha zaidi kwa kutumia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1.5 sawa na kiasi cha shilingi bilioni 3.8 za Kitanzania kununua saa za aina tatu, yani saa tatu ambazo saa mbili ni aina ya Richard Mille pamoja na saa moja ambayo ni aina ya Patek Philippe. Moja katika vitu ambavyo vimeweza kuwastua watu wengi sana ni kuona ya kwamba Burna Boy ameamua kuonesha jeuri nzito kabisa, jeuri ya kununua saa tatu ambazo zote zinagharimu takriban dola 1.5 milioni, yani milioni 1.5 ambayo ni sawasawa na pesa mingi sana ya Kitanzania. Burna Boy ni miongoni mwa wasanii ambao wanajulikana kwa kumiliki mali pamoja na vitu vingi sana vya thamani ambavyo vina thamani kubwa sana na vya kifahari. So miongoni mwa vitu vya thamani ambavyo mwanamuziki Burna Boy anamiliki kutoka pale nchini Nigeria ni pamoja na magari ya kifahari. Tunajua ya kwamba Burna Boy anamiliki moja katika ndinga ambazo zina thamani kubwa sana ikiwepo Lamborghini Urus Novitec toleo la mwaka 2022. Hii hapo ni moja katika ndinga ambazo zina thamani takriban ya naira milioni 250 ambayo ni sawasawa na kama shilingi za Kitanzania bilioni 1.3 hivi za kibongobongo. Hii hapa ni pesa nyingi sana kibongobongo, bilioni 1.3 so pesa ya kitoto, yani ni hela nyingi sana. So bilioni 1.3 huyo mchizi Burna Boy ameweza kuiwekeza au ameichimbia katika Lamborghini, gari yake ambayo ina thamani kubwa sana. Na hii hapa ni toleo la 2022, yani juzi tu huyu mchizi ameweza kuokota gari yake kali kabisa. Lakini pia Burna Boy anamiliki Lamborghini Aventador SVJ toleo la mwaka 2022. Hii hapa ni moja katika ndinga ambazo zina thamani ya dola za Kimarekani 867,500, zaidi ya shilingi bilioni 2 hivi za kibongobongo ama za Kitanzania. Pesa mingi sana kwa sababu bilioni 2 sio pesa ya kitoto, na hii hapa imezidi ile Lamborghini Urus Novitec ya mwaka 2022. Moja katika vitu ambavyo pia vilibua gumzo kubwa sana ni baada ya Burna Boy kununua Rolls Royce Dawn mbili ambazo ikiwa moja ina thamani ya dola za Kimarekani 350,000, lakini nyingine ina thamani ya dola za Kimarekani 700,000 na jumla ni zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Yaani kibongobongo ni pesa mingi sana. So tunajua ya kwamba moja katika wasanii wakubwa kabisa kutoka hapa nchini Tanzania ambao anajulikana kama Diamond Platnumz anamiliki pale Rolls Royce yake kali kabisa ambayo wote wa Bongo tunajua ya kwamba mchizi anamiliki ndinga kali, lakini kwa upande wa Burna Boy anamiliki mbili, ambao moja ina thamani ya dola 350,000, lakini nyingine ina thamani ya dola 700,000. Pesa mingi sana, na hii hapa ni kwa sababu ukijumlisha hizi pesa bana ni kama shilingi za Kitanzania kama zaidi ya bilioni 2 hivi. Lakini pia mwanamuziki Burna Boy anamiliki Bentley Continental GT ya mwaka 2017 ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani 270,000 ambayo hapa ni zaidi ya milioni 500 za kibongobongo. Huyu mchezi bwana anamiliki vitu vingi sana, na vitu vingi kwake yeye ambavyo anavimiliki ni vitu ambavyo vina pesa nyingi sana, yani vina thamani kubwa sana. So hii hapa ni moja katika ndinga ambazo anazimiliki ambazo zina thamani zaidi ya milioni za kibongobongo 500 ambao ni dola za Kimarekani 270,000. Ukiachana ndinga ambayo anamiliki Burna Boy, kuna Mercedes Benz ya mwaka 2022 ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani 227,000 ambayo hapa ni zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 500. Pesa mingi sana Burna Boy ameweza kuwekeza katika ndinga zake, lakini pia kuna Ferrari 458 ambayo ni kutoka pale Italia, ni ya mwaka 2013 ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani 230,000, zaidi ya shilingi milioni 500 za kibongobongo. Hizi hapa bana ni pesa mingi sana kutoka kwake Burna Boy, na huyo hapa ni moja katika watu ambao wanamiliki vitu vikubwa sana, na hivi hapa bado havijaisha. Kuna Lamborghini Urus Esteso yenye thamani ya dola za Kimarekani 230,000 ambao kama tulivyoona pale mwanzo ni zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 500 kibongobongo yani. Huyu jamaa anamiliki vitu vingi sana, lakini pia ilikuwepo Maybach S 650 ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani 650,000, na hii hapa sasa ni zaidi ya bilioni 1.2 za kibongobongo. Achana na Maybach, Burna Boy anamiliki Range Rover Autobiography yenye thamani ya dola za Kimarekani 167,000 ambayo ni zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 300. Kibongobongo ni pesa kubwa sana. By the way, tunajua ya kwamba hakuna msanii wa bongo ambaye anamiliki ndinga nyingi kama hizi hapa, kwa sababu kwa haraka haraka hizi hapa ni ndinga zaidi ya 10 ambazo zina thamani kubwa sana. Hakuna gari ambayo ina thamani chini ya milioni 500. Yaani ndinga zote ni ndinga ambazo zina kosti milioni 500 kupanda juu. So mimi najua hapo hapo utakuja kujiuliza ni kitu gani ambacho kinamfanya Burna Boy kuwa ni moja katika wasanii ambao wanaingiza pesa mingi sana. Yaani ni moja katika wasanii ambao wanamiliki vitu vya thamani kama hivi. Je, pesa yake inakuwa inaingia vipi? So mimi nimekusogezea moja katika michongo ambayo anaifanya Burna Boy ambayo inamfanya kuwa na mikwanja mirefu kabisa, kwa sababu mbali na magari ya kifahari ambayo Burna Boy anamiliki, anamiliki mali nyingine za thamani kubwa zaidi. Na hii hapa ni kama nyumba, biashara pamoja na uwekezaji na vitu vingine ambavyo vinamuingizia pesa ambayo ni zaidi ya dola milioni 17 za Kimarekani hapo kati, ambayo ni sawasawa na kama shilingi za Kitanzania bilioni 40 hivi. Kwa ni pesa mingi sana ambayo Burna Boy anacheza nayo. So ni muhimu kabisa kutambua ya kwamba Burna Boy alikuwa akijizawadia mwenyewe kabisa magari ambayo alikuwa akijishughulisha nayo. Mfano, alijizawadia mwaka 2022 Lamborghini Urus Novitec toleo la mwaka 2022 ambayo ina thamani ya naira milioni 250 ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1 hivi pointi 3. Moja katika michongo ambayo Burna Boy anaifanya ambayo inamuingizia pesa mingi sana, cha kwanza kabisa ni muziki. Tunajua ya kwamba Burna Boy anapata matangazo kupitia mauzo yake ya album pamoja na nyimbo kadhaa ambazo anaziweka katika majukwaa ya muziki kama Spotify, Apple Music pamoja na YouTube. Kwa mfano nyimbo zake ambazo zinapatikana kwenye Spotify ambazo zinampa mapato makubwa sana kutokana na idadi ya wasikilizaji. Ngoma ambazo anaziweka pale YouTube ni ngoma ambazo zinapata views wengi kabisa, ngoma ambazo zinamfanya yeye kuingiza pesa mingi sana kupitia kazi yake ya muziki. Lakini pia kupitia muziki anapata shows nyingi na michongo kadhaa, mfano kama collaboration na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini pia ukiachana na muziki, Burna Boy anaingiza pesa kupitia mikataba pamoja na record label. Na hapa inahusika record label za Kimarekani kama vile Atlantic Records pamoja na Warner Music. Hizi hapa ni moja katika lebo kubwa kabisa pale nchini Marekani ambapo Burna Boy anahusika kwa namna moja au nyingine, ambao ni moja katika vitu ambavyo vinamuingizia pesa mingi sana, kusambaza muziki wake kimataifa zaidi pamoja na kuongeza pato lake katika nyanja au katika sekta ya muziki. So kupitia lebo ambazo anahusika nazo pale Burna Boy ikiwepo Atlantic Record pamoja na Warner Music Group, ni moja katika vitu ambavyo vinamfanya Burna Boy kupiga mkwanja mmoja mrefu sana kupitia kazi yake ya muziki. Lakini pia kuna matamasha pamoja na maonesho ya muziki. Tumeona show ambazo anazifanya Burna Boy ni show ambazo zina pesa mingi sana. Kwanza anapiga show kwenye stage kubwa zaidi, na tuliona kipindi ambacho alikuja kupiga show katika uwanja wa UEFA. Moja katika vitu ambavyo viliibua gumzo kubwa sana na watu waliona kabisa ya kwamba Burna Boy anapiga pesa mingi sana kutoka pale. Lakini pia kuna michongo ya biashara. Tuliona Burna Boy akiwekeza katika sekta ya biashara ya banki ambayo aliita Breakfast, yaani BRKFST. Pale mwaka 2022 Burna Boy alijikita kabisa katika kupanua nyanja yake au njia za kipato, kujikita katika ishu ya biashara, na alianzisha biashara ya banki mwaka 2022 ambayo aliita Breakfast. Moja katika michongo ambayo inamuingizia pesa mingi sana, na juzi tuliona Asake akiwa ametangaza biashara yake ya banki pale mjini California katika nchi ya Marekani. Moja katika vitu ambavyo amewekeza akitumaini ya kwamba atapiga pesa mingi sana, na hii hapa ni kutokana na michongo ambayo alikuwa anaifanya Burna Boy kuanzia pale mwaka 2022 alivyojikita katika mchongo wa uuzaji wa bangi. Moja katika michongo ambayo pia inamuingizia pesa mwanamuziki Burna Boy ni ubalozi wa bidhaa kadhaa. Tuliona katika chaji ya Oraimo unaona picha fulani hivi ya Burna Boy. Moja katika michongo ambayo ameingia mikataba na biashara kama hiyo hapo kutengeneza pesa, lakini pia tulimuona katika biashara za snacks, lakini pia tulimuona Burna Boy akiwa amejikita zaidi katika michongo mingi ambayo inamuingizia pesa. Burna Boy amekuwa balozi wa kampuni mbalimbali akishirikiana nao katika matangazo pamoja na uuzaji wa bidhaa. Hata hivyo, tuliona mwaka 2019 Burna Boy alijihusisha katika uzinduzi wa bidhaa za vitafuno, yani snacks, Kama balozi wa kampuni wa moja katika makampuni makubwa kabisa pale nchini Marekani. So kwa ujumla huyu mchizi bwana anapiga pesa ndefu sana, lakini pia amekuwa akipata malipo makubwa sana kupitia show zake za muziki. Kwa mujibu wa taarifa, Burna Boy anatoza ama anashikilia ada si chini ya dola 200 za Kimarekani na kwa kila show yake moja na kimataifa zaidi. So tumemwona Burna Boy ni moja katika watu ambao wanapiga show nyingi kubwa kabisa, na inasemekana ya kwamba huyo mchizi hatozi chini ya dola 200,000 pesa ambayo anapiga show yake. So ni moja katika watu ambao wanapiga pesa mingi sana, lakini pia tuliona Burna Boy mara nyingi anaongeza mahitaji ya ziada kabisa kama vile usafiri wa ndege binafsi. Kwa mfano mwaka 2019 tarehe 21 Disemba pale alilipwa dola za Kimarekani 300,000 kwa onyesho la dakika 45 nchini Cameroon. Moja katika vitu ambavyo vimemuingizia pesa mingi sana, kwa sababu dakika 45 ameweza kuingiza dola 300,000, moja katika pesa mingi sana ukirudisha kibongobongo. So tumeona ya kwamba Burna Boy ni moja katika watu ambao wanapokea pesa mingi sana, lakini pia wana matumizi makubwa sana ya pesa. Tumeona vitu ambavyo Burna Boy anavimiliki, lakini pia kufuatia mchongo ambao ameufanya juzi tu hapa kununua saa tatu ambazo zote zinagharimu takriban dola 1.5 milioni, yani milioni 1.5, pesa mingi sana kibongobongo. Alifanya hivyo Burna Boy, watu wakajiuliza ni kitu gani ambacho kinamfanya Burna Boy kupata pesa mingi kama hii, kutumia pesa mingi kama hii. Na tuliona gari zake ni nyingi sana, lakini pia ni moja katika ndinga ambazo zina thamani kubwa sana. So hii hapa ni moja katika michongo ambayo inamfanya Burna Boy kuingiza pesa mingi sana na kuwa na matumizi makubwa sana. So unaweza ukanipanga hapo kwenye uwanja wa comment ni kitu gani ambacho umegundua kutoka kwake Burna Boy kupitia mapato yake pamoja na matumizi, ndinga zake na vitu vya thamani vyote ambavyo anavimiliki. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.